Hapana, timu kubwa swala la uchovu alipatagi nafasi sana. Simba, Yanga, Real Madrid, Barcelona, Mamelodi Sundowns, Al Ahly, kwa sababu wana wachezaji wengi wanaotengeneza kikosi kipana. Yaani hawana tu wachezaji wengi, wana kikosi kipana. Kwa sababu hiyo mechi kama hizi ambazo timu imetoka back to back na mechi nzito kama dhidi ya Al Masry, manake wale ambao hawakupata nafasi ya kucheza ndio fursa yao ya kuonyesha uwezo. Ndio maana ukushangaa leo hii Simba wanacheza na Mbeya City. Mbeya City ni miongoni mwa timu ambazo ziko kwenye kiwango bora sana hivi sasa. Lakini anaanza Ali Salim Katoro, what a performance. David Kameta Duchu, Valentin Nouma, lakini katikati hapa hawakuwa na jinsi, walianza na wale wale, lakini mbele hapa unakuta Deborah Fernandez Mavambo, Ladack Chasambi, Awesu Awesu, si ndio? Joshua Budo Mutale, wote wameonyesha kiwango bora, na Leonel Ateba Mbida ambaye hakucheza dakika hata moja dhidi ya Al Masry. Walichofanya ndio character, ndio tabia za timu kubwa. Hakuna kisingizio popote, wana Simba watakuelewa. Eti mfano leo hii wangefungwa afu sema unajua uchovu. Bana. Fadlu anaweza kapewa nauli arudi kwao.